Mkoani Dodoma. Mkutano wa pili wa bunge la 11 umeanza rasmi mjini Dodoma, huku Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwataka wabunge kutoa hoja zitakazoleta changamoto za maendeleo. Akizungumza wakati wa kutolewa hoja ya kujadili hotuba ya Rais John Magufuli aliyoitoa wakati wa uzinduzi wa bunge la 11 mwezi Novemba mwaka jana, Waziri Mkuu Majaliwa amesema michango yote yenye tija itafanyiwa kazi na serikali. Mwandishi wetu Edward Kondela yuko mjini Dodoma na hii hapa ni taarifa yake.
Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanakutana kwa wiki mbili mjini Dodoma kwa ajili ya mkutano wa pili unaojadili masuala mbalimbali ikiwemo hotuba ya Rais Dr. John Magufuli itakayojadiliwa kwa siku tatu. Akizungumza wakati ikitolewa hoja kujadili hotuba ya Rais, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wabunge kutoa hoja zitakazoleta changamoto za maendeleo.
Bado serikali inahitaji sana sana michango yenu, waheshimiwa wabunge, na mawazo yenu ili iweze kuboresha maeneo ambayo tunaona ni muhimu yakaboreshwa, lakini pia yanahitaji usimamizi wa karibu katika utekelezaji. Napenda kuwathibitishia waheshimiwa wabunge wote kwamba michango yenu itaheshimiwa, itathaminiwa, lakini pia tutaifanyia kazi.
Wakijadili hotuba hiyo ya rais, baadhi ya wabunge wameomba utekelezaji wa mipango mbalimbali ya serikali ikiwemo ukomeshaji wa vitendo vya ufisadi ili nchi iweze kupiga hatua za kimaendeleo.
Ukiangalia zile top 10 unakutana na sekta ya kilimo kwenye uchumi wa nchi yetu. Pamoja na mchango wa kilimo kwenye uchumi wa nchi yetu, bado wakulima wadogo wadogo wana changamoto nyingi sana ambazo tunaomba serikali yetu itusaidie kwa haraka sana kuzitatua hizi changamoto.
Serikali iweze kutafuta utaratibu mzuri, mbolea inapokuwa inaingizwa nchini, kama inaweza serikali ikatoa ile mbolea, ikatoa ruzuku moja kwa moja, mbolea inapoingizwa nchi nzima, mbolea inapouzwa basi iwe kwamba imeshalipiwa ruzuku, imeshalipiwa kila kitu, angalau sasa ionekane kwamba ni mbolea ni ya ruzuku nchi nzima, hata kama ni pesa kiasi kidogo.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, nina imani na wewe, najua uzoefu wako. Anza kupambana na mambo haya katika bajeti ya mwaka huu. Usiruhusu wenye viwanda vya ndani walete udanganyifu. Tunachotaka uchumi ukue, tupate maendeleo.
Awali katika kikao hiki cha kwanza, bunge limewapitisha kwa kauli moja ya kuwakubali Mary Mwanjelwa, Andrew Chenge na Najma Murtaza Giga kuwa wenyeviti wa bunge kwa kipindi cha miaka miwili na nusu baada ya kujitokeza kuwania nafasi hizo. Aidha, katika siku hii ya kwanza ya bunge walikuwa wabunge wateule 9 kati ya 11 ambao wamechaguliwa katika uchaguzi mdogo na wengine wameteuliwa na rais, wamekula kiapo cha uaminifu mbele ya Spika Job Ndugai. Kutoka bungeni mjini Dodoma, mimi ni Edward Kondela, TBC.